Ladies and gentlemen, some doctors needs to check on William Ruto. Madaktari wanapaswa kuweza kumkagua Rais Ruto endapo yuko sawa ama pressure imeweza kupanda. Kwa sababu gani, wapenzi watazamaji? Maneno ambayo nimesikia Rais Ruto akizungumza kutoka kaunti ya Busia, mahala ambapo yupo, mahala ambapo anaendelea na hafla yake ya siku 6, yananishangaza. Ladies and gentlemen, ninakuomba uweze kuchukua sekunde zako 2-3 hivi usikilize hizi kanda mbili.
Mimi nataka niwaambie wale wanasema tumeanza siasa, wacheni kuhara mapema. Siasa bado, siasa bado, ama namna gani? Sasa mnasema hii na siku tukianza siasa yenyewe si mutakimbia? Mimi nataka niwaulize nyinyi, mkiona tumeanza siasa sasa, watu mwambie atulize boli, mambo bado, siasa bado. Hii ni mambo ya maendeleo, na tukitoka hapa tunaenda maneno ya stima, tukitoka pale tunaenda maneno ya maji. Kesho mimi nakuja hapa Bumala, tunajenga soko kubwa ya milioni 350 hapa Bumala. Ni kweli ama si kweli? Hapa tumetangaza jana tunajenga nyumba 2,000. Tunahitaji vijana wa Busia. Vijana wa Busia mko? Hiyo manyumba 2,000 tunajenga hapa, tunahitaji vijana zaidi ya 3,000 wakuja kufanya hiyo kazi. Nyinyi mko tayari ama mko tayari? Vijana mko? Mko tayari? Mwambie hawa bado tunapangana na kazi. Siku ya siasa ikifika tutakuwa pale. Juzi Jumatatu, sikizeni watu wa Western. Juzi Jumatatu nilikuja pale. Kuna wengine tuliwapatia kazi because of incompetence, kwa sababu haelewi chochote, kwa sababu ni watu wa wizi, watu ambao ni matapeli, watu ambao ni wafisadi, watu ambao wako na chuki, wanagawanya watu. Hiyo biashara yao ilizama, na mimi nataka niwaambie watazama na kuzama na kuzama.
Ladies and gentlemen, I can conclude and say that something is not good. Mambo si mazuri kwake Rais Ruto, kwa sababu huyu ni rais wa taifa la Kenya ambaye anafaa kutumia lugha safi, lakini lugha ambayo anatumia ni chafu. Sasa hivi nimeweza kuyaamini yale maneno ambayo Rigathi Gachagua aliweza kusema kwamba wale wabunge ambao wanatumia matusi kwenye hotuba zao, mtu ambaye unapata kwamba ameweza kuwatuma ni rais. Mulisikia kipindi kimoja Farah Maalim, maneno ambayo aliweza kuyatumia kuelekea kwa Gen Z ambao wanapingana na Rais Ruto. Gachagua akaweza kutuambia kwamba msije mkashangaa ni rais anawaandikia hayo maneno. Ni rais ambaye anawaambia msungumze hivi. Sasa hivi umeweza kuhakikisha hilo? Umesikia maneno ambayo rais anazungumza? Eti kwamba mimi siogopi kuzungumza. Rais amezungumza. Eti kwamba yeyote ambaye anamwambia ameanza kampeni anaendesha, sitaki niweze kutumia jina lingine. Kuendesha ni jina la heshima. Lakini hili jina ambalo rais ametumia sio la heshima. Na huyo ni rais wa taifa. Na anazungumza na akina mama wazee, anazungumza na akina baba wazee. Ni nani ambaye hajui kwamba rais ameanza kampeni za mapema? Kama si kampeni ambazo anafanya, anatafuta nini eneo la Western part of Kenya? Kama ni maendeleo ambaye anapeana nchini Kenya, si aende Mlima Kenya? Kama ni maendeleo ambayo anapeana, si aende Mlima Kenya? Kama sio siasa ambazo anapiga, si aende Mlima Kenya? Wananchi wamemwambia vizuri kwamba rais, nenda fungua miradi, ondoka, wacha kupiga siasa. Kwa sababu katika miradi ambayo William Ruto anafungua ya sitima pamoja na mjengo zake, nyumba za mjengo zake za bei nafuu, huwa anapiga kampeni za mwaka 2027. Anawaambia vijana wamvumilie, wavuke na wao kwenda 2027. Anawaambia wananchi waweze kuvuka na yeye 2027. Alafu baadhi ya viongozi wakimwambia rais kwamba Wacha siasa za mapema, kwa sababu ukianza siasa za mapema, opposition wakianza siasa za mapema, taifa halitakuwa sawa. Akiambiwa maneno kama hayo, anaambia wale ambao wanamwambia kwamba waache kuendesha. Huyu ni rais anazungumza hivyo kweli? Something is not good. Maneno si mazuri kwake Rais Ruto. Madaktari wanapaswa kuweza kumkagua waone kama hali yake iko sawa ama pressure imeweza kupanda. Number 2, Rigathi Gachagua hayuko kwa serikali. Rigathi Gachagua sasa hivi ni raia, yuko nje, so yuko na ruksa ya kufanya kila chochote kile ambacho anataka. But rais kuanza kuzungumza eti kwamba Rigathi Gachagua ni mkabila, Rigathi Gachagua ni mfisadi, Rigathi Gachagua sijui ni mwizi, huo ni upuzi. Kwa sababu gani, wapenzi watazamaji? Kipindi ambapo alielekea upande wa Western part of Kenya angeenda maendeleo. Sasa kwenye maendeleo yake ambayo William Ruto aliweza kuyachukua upande wa Western part of Kenya, Gachagua aliweza kutokea wapi kwanza kumuita mwizi? Gachagua aliweza kutokea wapi kwanza kumuita mkabila? Gachagua aliweza kutokea wapi kwanza kumuita kama mtu ambaye analigawanya taifa la Kenya? Something is not good for President Ruto. We were expecting President Ruto kipindi ambapo ameenda upande wa Western part of Kenya aache siasa, because the moment anaendelea kumshambulia Rigathi Gachagua na Gachagua hayuko kwa serikali, anaonekana kwamba he has no agenda. Kwa sababu gani? Gachagua waliingia mamlakani na William Ruto. William Ruto akatumia miaka miwili kupanga jinsi ambavyo watamuondoa Gachagua mamlakani. Wameweza kumuondoa Gachagua mamlakani kwa sababu alikuwa anasema eti kwamba kwa miaka miwili ambayo Gachagua alikuwa mamlakani, yeye peke yake ndiye alikuwa anafanya kazi. Sasa hivi ameweza kupata Kindiki ni ambaye ni mchapakazi kulingana na jinsi ambavyo anasema. Why can't he concentrate kwa kazi, aachane na siasa? William Ruto aliweza kutumia miaka miwili kupanga kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Atatumia miaka mingine mitatu kuweza kusema kwamba Gachagua ni mkabila, Gachagua ni mfisadi, Gachagua ni mwizi. But why do you think President Ruto is using such abusive language to leaders? Hicho ndicho tunaomba tuweze kukiangazia, lakini kabla ya hapo, kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu tuweze kusonga mbele, kwa sababu ukilike video, mpenzi mtazamaji, ukishare content hii kuelekea kwa grupu 1 2 3, alafu ukisubscribe, utakuwa umechangia hichi kituo kiendelee kugrow kutoka kwa hatua moja kuelekea kwa hatua nyingine. Wapenzi watazamaji, karibu tusonge mbele. Unahisi ni kitu gani ambacho kimeweza kumkasirisha Rais Ruto mpaka anatumia lugha chafu? Something is not good. Let me tell you the fact. Kitu ambacho kinamkasirisha ni hichi. Waliweza kumuondoa, okay, some advisors waliweza kumwambia kwamba wakimuondoa Rigathi Gachagua mamlakani watakuwa wamemalizana na yeye kabisa. Gachagua ameondolewa mamlakani, badala ya kutulia nyumbani anafanya mikutano na viongozi kote nchini. Anafanya mikutano kuelekea kwa uchaguzi wa mwaka 2027. Kitu ambacho kimeweza kufanya William Ruto kuogopa kuelekea kwa uchaguzi wa mwaka 2027. So ameweza kuamua ili kuweza kuonyesha hisia zake ni kutumia lugha chafu. That is now the real William Ruto. Sio yule William Ruto mwenye tunaonanga kwa kanisa kila siku ya Jumapili. That is now the real William Ruto mwenye anatumia lugha chafu. Because ladies and gentlemen, William Ruto aliweza kutegemea eneo la Mlima Kenya. Kipindi ambapo aliweza kutegemea eneo la Mlima Kenya wampigie kura, sasa hivi eneo la Mlima Kenya limeweza kuhama kutoka kwake. Sehemu zingine za taifa la Kenya zimeanza kuhama kutoka kwake. So kitu ambacho William Ruto ameweza kusalia kutumia ni lugha chafu. Mfano, Gachagua siku ya Alhamisi tarehe 23 Januari mwaka 2025 aliweza kufanya kikao na viongozi kutoka Nyandarua County. Kutoka Nyandarua County zaidi ya MCAs 50 wabunge waliweza kufika nyumbani kwake Rigathi Gachagua wakafanya kikao. Do you think maneno kama hayo yatamfurahisha William Ruto? Fuatilia hapa. Siku ya Jumatano Gachagua aliweza kufanya kikao na MCAs kutoka Kisii County. Ndizo hizo picha hapo jamani. Akafanya kikao na MCAs kutoka Kisii County. Hao ni wale ambao wameweza kuhamia kwenye chama chake. Do you think William Ruto atasikia vizuri? Angalia hapa. Siku ya Jumatano akaweza kufanya kikao na wabunge kutoka Murang'a County pamoja na MCAs kutoka Murang'a County. Alafu siku ya Alhamisi Kithure Kindiki akaweza kuwaita wabunge 7 kutoka Murang'a County na wawakilishi wadi 54 kutoka Murang'a County kwenye kikao upande wa nyumbani kwake ama makazi yake upande wa Karen. Wabunge watano hawakufika kwenye ule mkutano wa Kithure Kindiki. MCAs 54 hata mmoja hakuenda. Unataka kuniambia maneno kama hayo yatamfurahisha William Ruto? Sasa William Ruto anaonyesha kwamba ameweza kuisha, anaonyesha amekasirika kuelekea kwa watu kutokana na jinsi ambavyo Gachagua anaendelea kuconsolidate the ground. Badala ya kuweza kutumia na yeye nguvu kuweza kupeana maendeleo kuelekea kwa wananchi, ameamua kutusi Rigathi Gachagua, ameamua kutumia lugha chafu.
And also it's good to respect the people. When you talk about corruption, the people of this country, including a grade 4 child, knows who is corrupt. You don't even to ask them who is corrupt in this country. When you talk about incompetence, the people of Kenya know who is incompetent. That is where we are as a country. That is sheer incompetence. If you ask people in 2 years what has happened in this country, that is sheer incompetence. So when you talk about people who are corrupt, people who are incompetent, just take the mirror, look at yourself, because the people of Kenya know better. They know exactly where we are. People are very intelligent. You know, it's the way we used to have in Nairobi, a pickpocket would snatch a bag from somebody and then would point the same person and say, thief, thief, thief. And then the people would run against that thief. But people are very intelligent today. When you speak to people in Western Kenya, in Kenya, they know. About corruption, they know. About Adani, they know. About the 104 billion program for SHA, a whole president and the whole brigade goes to a whole region. Instead of discussing development, they are just discussing Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua is not a road in Busia. He is not a water pan in Vihiga. He is not a hospital in Luanda. How come you have trivialized a whole tour of a region to one person? You are just discussing a person instead of discussing the issues that are a challenge to the people of that area.
Number 2, kitu ambacho kimeweza kumfanya Rais William Ruto kukasirika hivyo, at some point mahala ambapo alikuwa anaenda, anajaribu kuzungumza na wananchi, anajaribu kuwalazimisha wananchi waweze kuitika, wananchi wanatulia.
Tumekubaliana? Hebu nione wala anasema tumekubaliana tutatembea pamoja safari hiyo. Sawa sawa. Mwisho, mwisho vijana. Mwisho watu wa Luanda. Sawa sawa. Wamama ngojeni kidogo nitawapangeko. Nyinyi ngojeni.
Wananchi wameweza kumgundua rais kwamba number 1, rais akiwa juu ya gari, kitu ambacho anakifanya ni kudanganya wananchi. Nawaambia kwamba nitawatengea pesa, nitawatengea kazi, nitawaundia ajira, ajira ambazo wananchi hawajawahi ona. Rais yuko kwa gari kuanzia Januari mpaka Disemba. Sasa hivi ni Januari tena, ameanza kutenga Januari atenge mpaka Disemba. Mnanielewa wapenzi watazamaji? Last year mzima alikuwa anapiga kampeni. This year mzima atapiga kampeni. 2026 mzima atapiga kampeni. Ni lini yeye ataketi chini afanye kazi jamani? Vijana wanataka kazi, Yeye ni kampeni anapiga. Alafu akijaribu kuwalazimisha wananchi waweze kuitika, wananchi wanamwangalia. Do you think William Ruto atakuwa happy? Hawezi. Because of the cold reception, cold response from Kenyans kwa ground, ameweza kukasirika. Na hii ni ishara ya wazi kwamba rais anapoteza. Rais anapoteza. Wazi tu. Rais kitu ambacho anafaa kukifanya ni kuweza kutumia lugha safi. You cannot condemn Gen Zs kwamba wanatumia lugha chafu kwenye mitandao ya kijamii, ili hali wewe rais mwenyewe kipindi ambapo uko kwa ground unatumia lugha safi. Yaani unatumia lugha chafu. You cannot condemn Gen Z kwamba kwenye mitandao ya kijamii wanatumia makaburi, ili hali wewe kipindi ambapo uko kwenye ground unatumia lugha chafu kuelekea kwa wananchi, eti kwamba wanahara. Juzi mbunge mwingine aliweza kutuambia kumanina za mama zetu. Ruto ameweza kutumia kuhara leo. Unajua, kwenye nyumba zetu ukitaka mtoto wako aweze kukaa na maadili mema, mkuze kwenye lugha safi, kwa sababu mtoto kile ambacho anasikia mzazi akikisema ndicho kile kile ambacho ataenda kukizungumza pale nje. The pressure from Rigathi Gachagua is making William Ruto to be mad. See you in the next video. Asanteni sana.